Kama Jonde 45 Mluya kutoka Kakamega.
Ingo.
Leo niko na huzuni sana juu leo Wajaluo wametuonyesha madharau. Wajaluo baada ya kushiba, kulishwa na Ruto, kupewa minofu, wametupiga mateke, ijapokuwa kura zao ni mbili. Mimi kama Jonde 45 nataka kuambia Wajaluo namna hii. Is high time kila mtu aende afanye kimila yao. Kama wewe ni wa kung'oa meno, enda ng'oa meno. Kama wewe ni wa kutoa kukatwa huko chini, enda ukatwe. Juu tumejua kimila inasaidia mtu at least anakuwa na akili. Sisi tumesukuma Raila mpaka kwa kaburi, alafu mnadharau mtoto wetu. Mimi natangaza leo kama Mluya, ushemeji yetu na Waluya imeisha leo. Hakuna ushemeji tena. Na mimi nataka kuambia Mama Ida Odinga, wewe ni Mluya kama mimi. Mimi nataka kuambia Mama Ida Odinga, ng'ombe zenye Natembeya alileta, rudisha. Sisi tunataka ng'ombe zetu. Hatuwezi leta ng'ombe na mbebe certificate mupelekee Oburu, mzee mwenye anakufa kesho. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua namna hii, kama Oburu atakuja aseme anataka kuwa president, kubali kuwa deputy wake, manake hata maliza mwaka.
Na wasiserve same state house, wasiserve same state
Lakini nataka kuambia Sifuna, congratulations because you have decided not to work with the dead. ODM is a dead project.
With ancestors.
Oburu is a dead project. Hata leo ukauliza Oburu Valentine gani, hajui. Hao watu wa maji wametuzoea sana. Hadi sisi tumesukuma Raila, tumesukuma Raila, alafu leo mnaenda mnakaa na huyo mzee wenu anatoa makamasi na mate kwa mdomo, hadi mnaamua mtupe Sifuna. We are warning you, my friend. Na Mluya yote amechukua nafasi ya Edwin Sifuna, my friend, panga, anza kuhama, enda Uganda. Wewe mtu unaitwa sijui Catherine Owamo sijui nani.
Osama.
Catherine Osama, wewe women rep. Catherine Osama women rep wa Busia. Panga vile unaenda Uganda. Manake Edwin Sifuna can only be replaced by Edwin. We cannot afford another SG of ODM. Lakini kwa sababu Wajaluo yenye inakufa inapiganga mateke, nimeona mumepiga mateke na kila mtu aendee akili yake kwa kaburi ya Raila before aoze. Mumetuzoea sana. Si nataka kuambia hivi Wajaluo, kila mtu apige kura kwa mlango ya mama yake. Kama wewe ni Mjaluo, piga huko. Na 2027 will be between Bandus and Nilot. Ushemeji yenu hakuna. Mlikuwa mnasema Raila ni Mluya, alizikwa Mumias? Alizikwa Kakamega?
Hapana.
Alizikwa Bungoma?
Hapana.
Alizikwa wapi?
Bondo.
Oburu, jitayarishe, Ruto akusafirishe. Alisema atasafirisha Raila kama haoni. Amepeleka Raila kama haoni. Wewe utapelekwa kama unaona, juu hata wewe hujui siku ni hujui masaa.
Lakini sasa haoni.
Hata Oburu haoni.
Haoni.
Sasa mimi nataka kuambia namna hii. My friend, Luhyas, the only mind that we will sit with them on the table, they are only Kikuyus. Hii Kenya saa hii mtu tumebaki kuamini ni Mkikuyu peke yake. 'Cause Kibaki respected kijana Wamalwa. Kibaki respected Moody Awori. Lakini hao watu wa maji wenye wajakatwa, wajajui maana ya kukatwa ni nini, wanasukuma kijana mwenye alisimama saa 12 akakatwa na baridi. My friend, you have to respect yourself. Na sisi Mjaluo yoyote ameoleka Western, hata kama umezaa watoto watano, rudi Kisumu.
Kuna mtu anauliza hapa, kwani unalia?
Mimi nalia.
Huzunika.
Hatuwezi afford hiyo miaka yote tumekaa na Raila na mnatuonyesha madharau, mnapea mwanamke Secretary General, mwanamke ametoka Uganda ameoleka Busia. Polio yake iko mkono ingine haifanani na wa Kenya na mnapea SG. Sisi tumesema kama Waluya, enough is enough. Mulishika Salasya tukanyamaza, na tunaomba Gor Mahia na FC ianze hivi karibuni, ikuje tuwachape. Hatutaendelea na hii mchezo. Wanabunge oye! Waende wasiende? Wamekufa wajakufa?
Wamekufa.
Na shida ya Kenya imeisha. Shida ya Kenya ilikuwa ODM. Shida ya kung'oa reli, shida ya kurusha mawe, Shida ya kwenda maandamano, maandamano yenye tutaenda sasa, maandamano ya Sifuna ni ya kubeba bendera na maji, si ya kung'oa reli na kuvunja maduka ya Wakikuyu.
Mikono.
Ya kusam
Fanyeni hivi. One time.
One time.
Tupigie ODM makofi. Twende, twende, twende. Yes. Congratulations. ODM, hiyo ndio maneno tulikuwa tunagoja.
Na unaendelea vizuri.
Maombi yetu kama bunge la wananchi Githurai imejibiwa. Sisi tulikuwa tunataka kuona kifo cha tangazwa cha ODM. Ilianza mwaka wa 2005. Ili mwanzilishi alikuwa Gitobu Imanyara, Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, etc. One time. Alafu ikafika mahali wakaanza divorce. Wakakuja Kalonzo akaenda na chungwa nusu. Huyu mwingine akaenda na chungwa ingine. Ikaitwa moja ODM Kenya na hiyo ingine ODM Original. ODM Kenya ikakuja ikakuwa gari, ikabadilisha ikakuwa na Wiper. Saa hii inaitwa sijui Wiper Democratic Movement. Hii ingine nayo ikabaki inaitwa ODM.
Oginga
ODM ikapeleka baba 2007 akaanguka, 2012 akaanguka, 2017 akaanguka, 2012 akazama.
akazama.
One time.
One time.
After kuzama akazamishwa zaidi na ndugu yake William Samoei Ruto. Si alisafirishwa bila kuona, bila kujua, bila kuelewa. Alafu after that William Ruto akachukua bibi wa kiongozi akampatia kazi, kumpatia kazi akasaliti na akachukua ndugu yake akakuwa ndiye kiongozi. Kifo cha tanga. Sasa leo ati lini? Secretary General ule wananchi walikuwa wanaamini katemwa nje. Na sisi watu wa United Opposition tunasherehekea furaha kwetu, tunashangilia, tunasema wewe enda na uende salama, safiri salama,
Furaha kwetu. Ni furaha, ni furaha kubwa. Salama. Mwendo umeumaliza.
Tutaonana Maula.
tutaonana baadaye. Baadaye gani? Mnaonana mkipelekana wapi? Wewe safiri salama. So sisi tunafurahia, sisi tunasema ODM sasa kaeni kivyenu, tuone Nairobi mtapata viti ngapi. Ya Lang'ata hiyo ni 50-50, ya Kibra ni 50-50. Tukuje hapa kunaitwa Makadara, hiyo imeenda one time. Tukuje hapa mahali pengine kunaitwa Ruaraka, hiyo imeenda. Tukuje Mathare, hiyo imeenda one time.
One time.
Tukuje pale Westlands, hiyo imeenda one time. Tukuje Dagoretti, hiyo imeenda one time. Sasa ile kiti itabaki na ODM ni moja, ni ya Kisumu.
Kisumu. Na ni Kondele, si
Na hiyo ya Kisumu pia sio guaranteed, kuna vile inaweza hama. So sisi tunaambia watu wa ODM, safiri salama, kifo kimetangazwa, sisi tunangoja mazishi 2027. One time.
One time.
So tumalize hiyo, tuingie sasa point number 2. Tukuje kwa Sifuna. Sifuna, ile maneno imetendeka leo, tulikuwa tumetarajia, tulikuwa tumeiona na tulikuwa tunagoja tu kengele iweze nini kupigwa, nayo kengele imelia mapema asubuhi. Si tukaona ati Sifuna sasa sio SG wa ODM. Sisi tunakwambia Sifuna kitu moja, wewe ulijitega na suruali kama mto wakati ulikubali kudaini na kina Winnie, ati ukaenda hapo na kina Aida, hao ni wasaliti. Wao wako kazi, wewe hauko kazi. Ile kitu uko nayo sahi ya Senate ina hang in the balance, lakini tunakwambia you are a good guy, you are a good leader, just join the United Opposition. Sisi tutakusaidia hapa. Ujue kuna baridi kidogo, lakini joto Hapa ujue unapigwa kidogo, lakini comfort zone
Inakuja.
Inakuja.
Hapa ujue ni tear gas daily kama ile ulikuwa umezoea. So tunafurahia sababu utakuja kutuonyesha how to navigate. Sufuria kwa kichwa hatuwekelei, hiyo mliwekelea na kioni na haikuwa na matokeo mzuri. So sisi hapa ni ukuje tukuonyeshe kukuiba one time, tukuonyeshe kitu ingine, kusema huu ni muuaji, huu ni mwizi, kuongea ukweli.
Biashara.
Hapa hakuna kudanganyana. Lakini tunakwambia Sifuna, you are safe in our hearts. Kama ni senator ya Nairobi tutakupatia.
Patia.
Kama ni woman rep ya Nairobi, One time.
Hapana. Wewe.
Kama ni governor ya Nairobi, hiyo iko na Bazenga.
Negotiate.
Hakuna kunegotiate, mna negotiate na nani? Hiyo iko na Bazenga.
Hapana.
One time.
So mkitaka mapenzi tamu ni gavana ya Nairobi ikuwe ya Bazenga. Ile mapenzi ingine hiyo hatutabui. Hakutakuja hapa kutuwekea ati lazima, ati lazima.
Lazima.
Ya hiyo yako tunaweza kupea sababu umeumizwa. Tukupanguze kidogo, tukupake Dettol, tukupake spirit, tukufanye massage. Karuma, karuma ya nini? Hiyo karuma ni saitani. One time. Heri tutumie keruma kuliko karuma.
Sio Peter Kaluma, sio Peter Kaluma.
One time. So Sifuna, feel safe in the opposition. Sisi tumefurahia, tunashangilia, lakini tunasema ni one. Kuna kitu imebadilika? Si bado ni one term? Hata wateme huyu Sifuna, si bado ni one term?
One term.
One term.
One term.
One term.
One term.
Ai, hamjahama?
Twende wapi?
One term.
Bali twende wapi?
One term.